Siku kuu ya kitaifa. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kutoka pembe mbalimbali za taifa. Viongozi kutoka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamekiri kuwa wataendelea na mpango wao wa maandamano dhidi ya serikali kama walivyoahidi. Haya yanajiri baada ya kamanda wa mkoa wa Nairobi Adamson Bungei kupiga marufuku maandamano ya Jumanne na kuyataja kuwa haramu na ya fujo. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa anaarifu.
Baada ya urejeo wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga Ijumaa wiki iliyopita, hii leo viongozi wa upinzani walikusanyika katika kanisa la kitaifa la Cathedral of Praise Imara Daima, lakini Raila Odinga hakuonekana katika maabadi haya leo. Mazungumzo katika hafla hiyo ya kanisa yakizunguka mpango wa upinzani kurejelea maandamano yao, huku akimsuta Rais Ruto kwa tamko lake kuwa yeye ndiye amiri jeshi mkuu na rais aliyeko madarakani.
Now, he is bound by the Constitution. He can call himself Commander-in-Chief. Commander-in-Chief under our Constitution and under the sovereignty of the Kenyan people.
Now, my commander-in-chief, mother, is Jesus Christ of Nazareth, not William Ruto. Okay. Bungei is taking instructions from his commander-in-chief.
Kulingana na usemi kutoka kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga hii leo, walidai kuwa kuna mpango wa kuwaumiza na hata kuwaangamiza viongozi wa upinzani katika maandamano ya wiki ijayo, wakinukuu semi hizi za rais na naibu wake.
Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui.
And I want to say from here, sisi sasa hakuna mtu tutataka mchezo na yeye. Wewe ukicheza na mali ya Kenya na ya Wakenya, serikali iko.
Vilevile wamenukuu usemi huu wa waziri wa biashara Moses Kuria aliyeuchapisha katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kisha ukaondolewa baadaye, akisema nikinukuu, kutatokea mtu mmoja kwa hizi maandamano, hasira kuhusu kukatizwa kwa riziki, halafu Lee Harvey Oswald. Lee Harvey Oswald alikuwa mkongwe wa wanamaji wa Marekani ambaye alimuua rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy mnamo Novemba tarehe 22 mwaka wa 1963.
Yesterday I was assured, Bishop, that one of us will be killed before July. We are taking a risk and will be out. Hivi kama ni mimi nitaenda, wengine walienda kupigania Kenya, haijalishi.
Upinzani pia umezidi kushinikiza na kutisha kuwa polisi watahitajika kuwajibika kibinafsi ikiwa watasababisha maafa, wakikolezea barua yao kwa mahakama ya kimataifa ya haki ya jinai.
Tumeona mtu anaitwa Bungei anasema ati atakuwa ruthless. Tunawakumbusha kuna International Criminal Court na tayari Raila ameandika barua huko.
Hata hivyo, kamanda wa mkoa wa Nairobi Adamson Bungei alipiga marufuku maandamano ya Jumanne. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.